Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, napata changamoto ya dakika 5, lakini nitajitahidi kwa sababu nieleze kabisa usiku wa kuanzia jana mpaka leo sijalala, kwa sababu nilijiruhusu mwenyewe kwamba simu iwe wazi, nimpokee kila mmoja atakayenipigia na nimjibu kila mmoja atakayenioji. Kwa hiyo nimepata simu toka Tanzania nzima na hususan mkoani kwangu, wakiwa wana taharuki ya kusema Lwakatare amefanya mapinduzi ya kupata UKUB. Lakini niseme mpaka dakika hii nashangaa huyu aliyespini madhumuni yake ni yapi, lakini ukweli wenyewe hakuna mapinduzi yoyote. Swala lililofanyika tu na wenzangu ambao wako humu ni kwamba tulitaka tusikae humu ndani kama kuku wa kienyeji ambaye amechukuliwa Rungwe akaletwa sokoni Mbeya, akachomoka kutoka kwenye tenga akaanza kutaharuki mazingira ya sokoni, ajui ameletwa na nani, ajui ametokea wapi, njia kurudi kule ni wapi, ajui hatima yake ya kuwa pale. Kwa hiyo sisi na wenzangu tukatimiza ule wajibu ambao tuliupata mezani kwamba hivi tunapoingia ndani ya bunge hili tukaleta vikaratasi kuomba kuchangia, tuna hatari ya kuwaletea korona hapo mezani. Kwa hiyo tukashauriwa miongoni mwetu wawepo watu wa kupokea majina kutoka upande wetu na kuyawasilisha mezani ili kiti na meza iweze kupanga sawa sawa. Na ndio maana sisi viongozi wetu tunawaheshimu kweli kweli na tunawapenda, lakini katika masuala mengine ambayo yanasimamiwa na three line whip, ambapo unaangalia masuala ya kitaifa, unaangalia masuala ya chama chako, unaangalia na self consciousness yako. Na hiyo shule nilipigwa mwaka 2000 wakati wa bunge la Mheshimiwa Msekwa. Kwa hiyo niliiva na naitambua hivyo. Na mara nyingi na waheshimiwa wananijua hata waliokuwa kafu, mimi huwaga nasimamia nafsi yangu na huwaga sitaki kuwa mtumwa wa nafsi. Kwa hiyo na nitaendelea kuwa hivyo, na ndio maana pamoja na kwamba kumebaki muda mchache, wiki chache, mimi nilishaaga. Sikutaka nitoke ndani ya bunge hili nikiwa mnafiki kwa kuamini nisichokiamini. Asante sana. Mheshimiwa, nakuja kwenye hoja iliyoko humu ndani. Mimi ni mjumbe wa kamati. Kazi ya Mheshimiwa Kalemani na watendaji wenzake na naibu waziri na iheshimu, ni watu ambao wanafanya kazi, si wabishi, ni watu wanaosikiliza maoni, kiasi kwamba kero zote tulizokuwa tunazungumzia sehemu kubwa waheshimiwa hao wamekuwa wepesi wa kuzipokea na kuzifanyia kazi. Lakini jambo moja ambalo nataka nilizungumzie ni swala la madeni ya wakandarasi. Imekuwa sehemu sugu ya kuzorotesha kazi, kuwakatisha tamaa wakandarasi. Tena kwa mara ya kwanza wizara hii ndio imeonekana inajali wakandarasi wa humu nchini na kuwaheshimu, lakini swala la kuwalipa limekuwa kizungumkuti. Na hata pale kamati ilipomwagiza waziri tuletee wakandarasi tuzungumze nao kwa nini kazi zinazembea, waziri mpaka sasa tunamaliza kazi yetu ya kamati hakuweza kufanya hilo. Yeye anajua alikokwama ni wapi, lakini tunasema wakandarasi wana malalamiko makubwa, hawalipwi, hawalipwi. Matokeo yake hawaaminiwi na mabenki, matokeo yake hawaaminiwi na suppliers, wakati hawaaminiwi hata na wananchi huko wanakofanyia kazi kwa sababu wanakopa vyakula, hawaaminiwi na wafanyakazi wao ndani ya makampuni kwa sababu hawalipi mishahara. Matokeo yake kazi zote zinazembea. Kwa hiyo waziri, hilo ulijaribu kuliingilia, umeshindwa kupata. Sasa la mwisho, mfano mzuri ni kampuni ya Urban Rural Engineering Limited. Hii kampuni ilikuwa chini ya mkurugenzi marehemu Awadhi Zuberi Athmani aliyefariki wiki kama 3 zilizopita. Familia yake, kwa sababu mimi naongea naye, wanasema sehemu ya kifo chake kimetokana na kudaiwa. Anadai zaidi ya bilioni 4.5 na pia dola za Kimarekani 350,000.
Sasa wanasema wao kifo cha marehemu ni sehemu kimesababishwa na madeni, kwa sababu kwa miaka miwili mfululizo amekuwa anapiga safari, anakuja Dodoma, mara waseme anayehusika yuko Dar es Salaam. Jamani, mlipeni marehemu madeni. Sasa hivi ni mtafaruku mkubwa kwenye familia. Mwisho nataka kuambia wenzangu walioko huku, dakika moja mheshimiwa, kama walivyoomba.
Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Namalizia kwa kusema mheshimiwa, nitoe ushauri kwa wenzangu Chadema kwamba tuna kazi kubwa, hatupashi kugawana mbao, bado tuko katikati ya ziwa. Lakini mimi ni mzoefu kwenye vyama vya ulinzi, nimekuwa mkurugenzi wa ulinzi ndani ya Chadema na wakati ule kafu. Kulitriti kamwe sio kushindwa vita. Viti vya KUB na uongozi wetu vyote bado viko wazi, wala hatujavichukua. Lakini kulitriti sio kuogopa vita, bali ni kurudi kujipanga upya, unaweza ukapambana na vita zaidi. Asante sana.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi atafuatiwa na Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati. Mheshimiwa Ezekiel Magolio Maige ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwa niaba ya wananchi naowakilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini napongeza? Napongeza kwa sababu wakati naanza ubunge 2010 jimbo langu zima la Bukene kulikuwa hakuna hata kata moja, hata kijiji kimoja, hata kitongoji kimoja chenye umeme. Lakini leo hii ninasimama hapa kifua mbele kwa sababu katika kata 17 za jimbo langu la Bukene umeme umeshafika kwenye kata 13. Kwa hiyo tumebakiza kata 4, kata ya Igusule, Kamalanga, Karitu na Isagee. Lakini hii kata ya Igusule ninafahamu kwamba inakwenda kupata umeme kupitia huu mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga, kwa sababu hapo Igusule ndipo itajengwa kambi kubwa ya kuyaandaa mabomba kabla hayajafukiwa. Kwa hiyo pale nina uhakika umeme unakuja. Kwa hiyo niombe tu wizara sasa ifanye utaratibu wa kuhimiza ili kata zilizobaki hizi Kamalanga, Karitu na Isagee, ninajua ziko kwenye mpango na tulikuwa na changamoto ya spidi ya mkandarasi, lakini ninamwamini Mheshimiwa Waziri kwa uwezo wa kufuatilia. Nakumbuka hata wakati tunawasha pale kijiji kikubwa cha Mwamala, Mheshimiwa Waziri Kalemani alikuja jimboni na alikaa siku mbili physically kumsimamia mkandarasi mpaka umeme ukawaka pale. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nikukumbushe unisaidie kusukuma ule umeme wa Mwamala unatokea Itobo. Pale katikati ya Itobo na Mwamala kuna kijiji kikubwa cha Lububu ambacho kuna taasisi muhimu pale, kuna parokia ya Kikatoliki kubwa pale, kuna misikiti, kuna mashule, kuna zahanati. Na ulipofika pale, ulipokuja kuwasha Mwamala, ulitoa maelekezo kwa REA na mkandarasi kwamba transformer ishushwe pale, kwa sababu umeme umepita pale, shida ni kushushwa transformer ili taasisi na wananchi wa kijiji kile waweze kupata huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba maelekezo yako uyakumbushie kwa REA kwamba kijiji cha Lububu ambacho kiko katikati ya Itobo na Mwamala kishushiwe transformer, kwa sababu pale ni kushushwa tu transformer, lakini umeme umepita pale, na ulitoa maelekezo hayo ulipokuja kuwasha umeme pale Mwamala. Lakini kuna kijiji cha Sigili. Sera yetu ni kwamba umeme unapofika kwenye kata au kijiji, taasisi muhimu kama zahanati, mashule yapewe kipaumbele. Lakini pale Sigili, kata ya Sigili umeme umefika, lakini haujafika kwenye hizi taasisi. Tuna zahanati pale, umeme haujapelekwa zahanati. Tuna shule na taasisi nyingine, makanisa na misikiti, umeme haujafika kwenye hizi taasisi. Kwa hiyo naomba maelekezo yako, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia, lakini response sio kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi katika jimbo letu la Bukene sasa tuna wakati tukisubiri mpango wa kujaziliza kama ambavyo wenzangu wamesema, Pamoja na kwamba umeme umefika kwenye kata, lakini kuna baadhi ya vijiji, baadhi ya vitongoji ambao umeme haujafika, na ninafahamu kwamba kuna mpango mahususi wa kujaziliza kuhakikisha kwamba vitongoji vyote na vijiji vyote vinapata. Kwa hiyo hili tunaomba lihimizwe, lakini tunajipanga sasa kuhakikisha kwamba umeme huu sasa unaongeza thamani ya mazao ya wakulima. Katika jimbo la Bukene tumeamua sasa hatutaki kuuza mpunga, tunataka kuuza mchele. Tutaukoboa wenyewe kwa sababu miaka yote mchele mwingi unaolimwa tumekuwa tukiusafirisha kuupeleka Kahama kukoboa, na faida walikuwa wanapata watu wa Kahama. Lakini kwa ujio wa umeme sasa mpunga wa Bukene tutaukoboa wenyewe, tutaongeza thamani wenyewe, hatutauza mpunga tena, tutauza mchele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.